Bismillahi rahmani rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahlan. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa nyingine leo hii tena kuwa hapa nanyi na kuwa nasi katika hii minbar ya wazi. Na mada ya leo itakuwa haki zenye kufungamana na mali ya maiti. Kwa hivyo bila kuchukua muda mwingi na kukabidhisha Ustadh Ali, tafadhali. Ustadh Ali. Ustadh Ali.
Hii usistaajabu ni yeye ndio share screen ya kwa hii. Si mimi nimeona.
Ustadh Ali. Basi Ustadh Abdulrazak.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh tafadhali, lakini nishafungua hapa lakini ilikuwa namuita Ustadh Ali lakini haja nini, kwa hivyo itabidi you take over Ustadh Abdulrazak.
Naam, bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kisha kumtakia rahma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, tumekutana tena katika mimbar ya wazi au open session ambayo tumesema kwamba leo tutazungumzia au tutakuwa na discussion ya uwazi hasa kuhusu mambo yanayohusiana na maiti na mazishi, na zaidi tutataka kujua kuhusu ufahamu wa jamii, vipi jamii wanafahamu pale ambapo mtu anapofariki nini kinatakiwa kifanyike, na vile vile tutaangalia au kuwakaribisha baadhi ya viongozi wa jamii ambao wako hapa Uingereza au na sehemu nyingine tukijaliwa, watupe kwa muhtasari muundo wa mifuko ya misiba na vipi hukabiliana na maziko yanapojitokeza kwenye jamii. Na vile vile tutaruhusu michango au experience ya wanajamii, vipi wanavyolichukulia tukio la msiba linapotokezea, na kama je wanaelewa taratibu zinazotakiwa kufanywa. Kwa hivyo tunataka wote ambao watashiriki biidhnillahi taala wajaribu kuonesha experience zao, Na kwa nini nataka tufanye hivi? Kwa sababu nataka tujue mtazamo wa jamii ukoje katika kufahamu masala ya misiba na mazishi kwa ujumla. Inawezekana sisi ambao ni viongozi tunaosimamia hizi jumuiya zetu tunafahamu vitu, lakini vile tunavyovifahamu inawezekana sivyo hali halisi ya mtazamo wa jamii inavyoviona. Sasa kutokana na sababu hiyo, ndio maana tumesema tulete hii minbar ya wazi ili tuweze kujua nini changamoto kama zipo, nini ufahamu wa jamii kama jamii inavyofahamu kuhusu suala zima la mazishi kwa ujumla, na vile vile je, wanafahamu zile haki ambazo zinafungamana na mali ambayo ameacha yule ambaye amefariki, ni vitu gani vya kimsingi ambavyo wanatakiwa wavifahamu. Nadhani kwa utangulizi huu mdogo nitaufungua ukumbi kwanza kwa kutaka kujua labda katika wanajamii wanafahamu vipi suala zima la mazishi hapa Uingereza. Falyatafadhal, nawakaribisha. Labda host Abu Zakaria unaweza ukanisaidia hapo kwa kufahamisha nini ninachokusudia. Naam.
Ustadh, nafikiri umeweka kila kitu kiko wazi kabisa. Kila kitu kiko wazi nafikiri ustadh umeweka. Kwa hivyo au wengine watajitokeza au wanao nani hao viongozi wa jamii wajitokeze, watu waseme vipi wana handle mambo.
Naam. Ustaz Ali Khamisi kishaingia.
Naam, Ustadh Alhamisi yuko hapa. Na vile vile Ustadh Kasim Mohamed Kasim also yuko hapa vile vile.
Ustaz Khamisi wa Khamis Sahal wa Leicester ameshaingia,
Wa Leicester hapa sijamuona, nimemuona huyo wa Coventry.
wa Oxford. Basi tuanze na huyo ambaye alikuwepo. Naam, Ustaz Ali bin Khamis. Tafadhali. Naam, basi tumsikilize labda ikiwa Ustaz Ali Khamisi hajawa tayari. Naam, Sheikh Nasr wa Northampton, hivi uko tayari? Sheikh Nasr, unmute, hatukusikii. Host umewapa access ya kuweza ku unmute wenyewe?
Watakuwa nayo.
Naam, Sheikh Nasr lazima unmute, inakukatalia maana labda
Anaweza kuongea?
Okay, jaribu sasa hivi.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi.
Kwa mimi nitazungumzia kwa upande wa jumuiya ya Al-Imani ya Northampton, kwa upande wa mfuko wa misiba. Mfuko kama sisi Al-Imani tulianzisha mfuko wa msiba alhamdulillah mwaka 2004. Madhumuni ya mfuko huu ni kusaidia pale ambapo fardhi inatokezea miongoni mwetu. Wanaojiunga na mfuko huu, ambao wanaweza kujiunga na mfuko huu ni wanajumuiya wa Northampton pamoja na vitongoji vyake kama Wellingborough na vitongoji vyake. Madhumuni Kama nilivyosema, madhumuni ya mfuko ni kwamba ni kusaidia pale fardhi inapotokezea, kwa sababu kama ninavyoelewa kwamba gharama za mazishi katika nchi hii ni kubwa, na ukikadiria mpaka sasa hivi inaweza kufika pauni 2500 mazishi. Wale wanaweza kujiunga na mfuko ni wanafamilia. Tulipoanzisha tulikuwa tumeanzisha mfuko kwa kuchangia pauni 5 kwa kila family bila ya kujali ukubwa wa family. Lakini kutokana na gharama zinavyoongezeka ilibidi tubadilishe mfumo, ni kwamba tunachangia pauni 5 kwa kila mtu ambaye ana umri wa miaka 18 ikiwa anafanya kazi, unless wale watoto ambao kama familia kuna watoto ambao wako uni wanasoma, wale wanakuwa exempted. Madhumuni ya mfuko hasa ni kusaidia pale ambapo mazishi yanapotokezea, fardhi zinapotokezea. Na mfuko haufanyi shughuli nyingine. Pesa zinazochangwa zinazopatikana katika mfuko huu hazifanyi shughuli nyingine zozote isipokuwa madhumuni yake ni kusaidia pale ambapo mazishi tu yanapotokezea. Na kitu ambacho kikubwa tunachofanya, yale mambo ambayo yanalazimika kisheria kufanya, ambayo ni kukosha maiti, kukafini, kusalia na kuzika. Haishughuliki na mambo mengine yote kama vile labda kusema ubani wa labda khitma au kulisha au kufanya hichi. Huo mfuko haufanyi kazi yake, mfuko ni huo. Na mtu anapojiunga wakati huo huo ana qualify kwa kuweza kupata, akisema nalipia, tuseme hata mtu kama amelipa pauni mwaka mmoja, kama amelipa mwaka mmoja pauni, mwaka mmoja ni pauni 60. Ukiangalia gharama za mazishi na 2500. Lakini tunasema mtu yule anaweza akapata mchango kuanzia 0% mpaka 75%, inategemeana na mfuko una hali yake ulivyo. Kwa sababu sasa unaweza tukajikuta tuna pesa, lakini ikaja kafika wakati kwamba zile pesa hakuna na yule mtu amechangia. Kwa vile jumuiya itafanya minsi yote, lazima yule mtu astiriwe. Na vile vile mfuko wetu sisi hapa kama Northampton, kwa sababu tumeweka kwamba ni charity, pia huwa unasaidia watu ambao hata walikuwa hawakujiunga, lakini priority zaidi ni kwa wale walikuwa wamejiunga, kwa sababu unaweza kupata wakati kuna mtu ambaye amefariki, hana next of kin, hamna mtu yote. Ni jukumu letu kwa ile mfuko, kama utapata mchango kutoka kwa nje, ahlan wa sahlan. Kama hatukupata mchango, pesa zilizokuwa katika mfuko wa msiba zinatumika kwa ajili ya shughuli. Nafikiri kwa mukhtasari tu jinsi ya mfuko msiba unaofanya kazi kwetu ndio hivyo, lakini almuhimu ni kwamba hii mifuko iko mingi vile vile. Unaweza kuita mfuko, unaweza kutumia jina lolote unaweza kuita, lakini sisi tunajaribu kuita kwamba ni mfuko wa misiba. Kwa hivyo unaweza kutumia jina lolote, na kuna mifuko mingine midogo midogo wanafamilia wengine wanatengeneza, lakini sisi watu wa jumuiya, na unawasaidia zaidi, unawafocus zaidi wanajumuiya. Mpaka sasa hivi kwa Alimani tuna wachangiaji 212 ambao kila mmoja anakuwa anachangia na michango yote inakwenda through bank, kwa sababu tunakuwa na tahadhari sana hizi pesa, kwa sababu ni amana. Kwa hivyo pesa wenyewe hazitumiki kwa njia nyingine yote isipokuwa kwa njia hiyo tu ambayo imekusudiwa. Nafikiri nimewakilisha kwa mukhtasari kidogo, kama kutakuwa na swala baadaye inshallah
Barakallahu fik. Masuala yanaweza yakaja baadaye, lakini kwa sasa hivi tunakushukuru kwa kuweza kutupa picha vipi mfuko wa misiba au mfuko wa mazishi wa Northampton unavyofanya kazi. Naam. Labda tumkaribishe Ustadh Ali Khamis kutoka Coventry na yeye atupe experience ya mfuko vipi unaofanya kazi Coventry. Naam, Ustadh Ali bin Khamis.
mute, unmute you.
Anaweza kujua mtu mwenyewe.
Okay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kuwa tuko katika mwezi wa Ramadhani, na alhamdulillah Tukiwa na afya njema na tukiendelea na saum, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu na atukubalie tauba zetu na ibada zetu kwa ujumla. Amina ya rabbal alamin. Naam, kwa upande wa Coventry kuhusu masuala ya mfuko wa misiba au mfuko wa maziko, mifuko iko mingi Coventry na ilianza miaka mingi sana. Kuna mifuko inafika zaidi ya miaka 10 hivi sasa, na ni mifuko midogo midogo, lakini mifuko mikubwa miwili kwa hivi sasa katika mji wetu wa Coventry ni mfuko wa Coventry Muslim Swahili Association ambayo ni COMSWA, wana mfuko lakini sijui details zake unakwenda vipi, na mfuko mwingine ambao haukuanza muda mrefu, umeanza Januari mwaka huu wa Al-Aqsa Red Lane Masjid, nao ndio mfuko ambao niko katika usimamizi wake. Mfuko huu alhamdulillah, toka tuanze bado hatujazika hata mtu mmoja, kwa sababu kama nilivyosema official umeanza Januari mwaka huu, na tumeweka contribution joining fee ya family paundi 50, na kila kichwa katika family ambayo nakusudia baba na mama wanachangia paundi 5 paundi 5. Kwa hiyo kama family wanachangia paundi 10 na watoto wao watakuwa wako join katika huo mfuko, wale watoto ambao hawajazidi miaka 18. Mtoto ambaye atafika zaidi ya miaka 18 kupindukia, naye atakuwa anaongeza contribution yake ya paundi 5 kwa mwezi. Na kama alivyotangulia mzee wetu kusema, malipo yetu na sisi kadhalika moja kwa moja yanakwenda through bank, na tumelazimisha members wote waweke standing order, na mpaka sasa so far tunakwenda vizuri alhamdulillah. Mfuko unakaribia paundi 3,000 kwa sababu kama nilivyosema ndio kwanza tumeanza official, lakini overall Coventry mifuko iko midogo midogo, na mfuko mwingine mkubwa ambao umeshafanya majukumu haya ya kusimamia maziko ni huu mfuko wa Coventry Muslim Swahili Association. Inshallah mimi nitasimama hapa kwanza, kama kutakuwa kuna nyongeza zoyote au kutakuwa kuna maswali yoyote, basi nitatoa nafasi hiyo insha Allah.
Naam, barakallahu fik Ustaz Ali bin Khamis kwa kutupa taarifa ya mfuko wa Coventry au mifuko ya Coventry ambayo ipo mingi kama ulivyosema. Naam, basi tumkaribishe Ustaz Ahmad Kasa naye atupe taarifa ya mfuko ambao vile vile ambao anaosimamia kwa upande wake. Ustaz Ahmad sijui kama yupo.
Ndipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa atba'ihi ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya kuchangia kwenye mada hii, mada muhimu sana sana, mada ambayo tumehimizwa sana katika dini, ambayo ni part of ibada ya katika ibada zetu, ambayo ni mada ya kifo. Mada ya kifo, na kifo hii ni katika ibada zetu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja sana katika Qur'ani, na Mtume SAW sallam ametuhimiza sana. Na aya zipo nyingi sana za kukumbuka kifo, na tumehimizwa sana kifiru min dhikri hadhi min ladhat, tukumbuke sana sana tena sana hichi kikataladha ambayo ndio mauti. Sasa hapa tunazungumzia kitu ambacho mimi na wewe tutaipita katika process hiyo ambayo ni process ya maziko. Sasa sote tunajua tu katika nchi za Ulaya hizi ambayo process hiyo ni ndefu sana, ni ngumu sana na ina gharama sana. Katika nchi za Afrika haina gharama, takriban ni kasanda yako tu moja na nini, sehemu zingine hata ile shimo hulazimiki kununua, so it's free. So tunaishi katika nchi ambazo process hii ni process ambayo ina gharama kubwa sana. Sisi London ni takriban up to £4,000 kumzika mtu mmoja. Sasa ni jambo ambalo tunatakiwa katika dini, kama alivyosema Mtume SAW sallam, haqqul muslim ala almuslim khams, haki ya muslim kwa muslim ni ziko tano. Miongoni mwa hiyo alisema ni kumuosha anapokufa, kumkafin, yani kumvika sanda, kumswalia na kumzika. Sasa hii ni haki ya kila Muislamu.
Sasa tunaishi katika community, ni lazima hili kila mtu alifahamu kwamba mimi nitakufa na nitapokufa hawa jamaa zangu, familia yangu, community yangu ndio itanishughulikia hii haki yangu. Na ni haki gani? Lazima nioshwe, lazima nivikwe sanda, lazima niswaliwe na lazima nizikwe. Sasa process hii tuko katika nchi hizi inataka pesa, inagharimu pesa na pesa sio ndogo kabisa. Sasa midhali hii ni ibada ambayo sote tutapita hemu, sote lazima tuitekeleze. Ni muhimu sana tena sana kukumbuka kwamba kuna zile, na ndio mada iliandikwa kwenye invitation kwamba alhuquq almutaalliqa bi amwali almayit, zile haki ambazo zinaambatana na pesa za mait, au kwa lugha nyingine almutaallika bi tarikati almayit, ni pesa ambazo zinaambatana na kile yale ambayo atakayoyaacha, ile inheritance ya maiti ambayo ataacha. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tutaacha something behind. Sasa katika jambo ambalo tunatakiwa tuache ili tushughulikiwe na hizo hukuku ziko ngapi? Maulama wanatuambia kama ziko 5. Tena wamezitia katika taratibu, vile ukisoma katika vitabu zile haki tano zimewekwa kwenye taratibu vizuri. Moja ya kwanza ni nini? Katika vitabu vingine wanasema ni maunatu tajhiz, yani ni zile pesa ma yahtaju almayit min thamani alkafn wa ghusl wa dafn, yani ni zile pesa ambazo maiti unahitaji wa kushughulikiwa kwa kukoshwa, kuvikwa sanda na kuzikwa. Sasa hii katika nchi hizi zina thamani ni kubwa sana. Sawa, kwa hiyo inatakikana kwamba kila Muislamu ajue haki hii, aweze kuiandaa. Lazima itoke pesa yako wewe, unless kama utakuwa hauna, ndio gharama hizi zitakwenda kwenye familia yako. Zikikosa familia yako, itakuwa kwamba hauna familia, basi zitakwenda kwenye jamii yako ambayo unaambatana nayo, sehemu ambayo unaishi, au inakuwa sasa katika wakikosa na wale, ndio itakuwa kwenye amat nas, yani watu wengine. Lakini priority number one, pesa, gharama za kukuzika wewe na mimi zinatoka kwa mfuko wako mwenyewe. Kwa hiyo inatakikana kumbe mimi na wewe ndio tujiandae na hizi gharama, tuziweke aside. Tazama hawa wenzetu wa Kristo, sio hata wa Kristo, hata hawa wa Almani, yani hawa wasio na dini, wanakuwa anapanga, anajua nimeshafika miaka 80, sijui miaka 70, anapanga pesa yake imekaa kwenye benki special kwa kushughulikia maiti yake. Wenyewe gharama zao ni zaidi sana. Sasa kumbe na sisi tumeambiwa katika dini, katika haki ambazo ni lazima ile pesa yako ambayo utakayoiacha au mali yako utakayoiacha, basi fungo la kwanza ni fungo ambalo linaambatana na kukuzika wewe, gharama ya kukuosha, gharama ya sanda na gharama ya kukuzika. Sasa hii ni haki ya kila mmoja wetu ajiandae na jambo kama hili. Sawa, hilo ni jambo lazima tuweke awareness kwamba lifahamike. Sasa kutokana na gharama ambazo ni nyingi, ni kubwa, ndio inakuja sasa baadhi ya msikiti na baadhi ya organizations kaona la gharama ni kubwa, sio rahisi kwamba mtu achukue paundi 4,000 aziweke tu hapo nini. Sawa, ndio panakuja hizi scheme sasa za hii mifuko hii. Sasa hii mifuko ndio inakuwa kwenye jamii kama hivyo, al-ikhwa wamezungumza, mashallah ni jambo lizuri sana. So inatakiwa sasa Waislamu tuwe na ile awareness kwamba mifuko hii ni muhimu sana. Subhanallah, utakuta katika baadhi ya watu bilasaf wanapuuza kabisa. Utaona katika mfuko mfano wanasema sisi katika jamii yetu ya vijana wa Burundi tuko zaidi ya familia 100 na sasa tunazungumzia familia 100 na it means ni watu takriban 450. Last mwaka ilikuwa ni takriban 470 na something, yani individuals wenye wako registered. Yani familia moja inaweza kuwa na watu watano, watu sita, nini. Sasa sisi tunafanya per household, yani per family. Kila familia moja ni paundi 80 kwa mwaka. Of course tumeanza muda mrefu sana na tumezika watu wengi sana, takriban hata watu nafikiri 8 au 9 au zaidi, nafikiri 8 au 9 au 10. Sawa. Sasa tunachukua, tumeanza, tumejaribu kubadilisha badilisha, tumeanza na paundi 60, vile cost inazidi na sisi kwa tuna tunaongeza. Licha hivyo kuna watu wengine wanadharau, wanapuuza, wanamwambia bana, mimi nitanzika tu, sichangii na mtanzika. Hii yote inatokana kwa sababu ya kukosa kuelewa kwamba hili ni jambo la ibada.
Ni haki yake kweli afanyiwe haya, lakini at the same time anasahau kwa haki yeye ndiyo katika mali yake aandae fungo hilo liwepo kuliko kuwatupia watu wengine. Sasa hii ni muhimu sana tena sana, watu waanze kuelewa vizuri. Subhanallah, na haya mambo ya kuja kwenye ya scheme ya hizi fund, hii mifuko imesaidia sana, na wengi wanashindwa kujiunga kwa sababu gani? Wanakuwa wako mbali na jamii. Sasa anasahau kwamba jamii hiyo hiyo ndio itakuosha, jamii hiyo ndio itakuvika sanda, na jamii hiyo ndio itakushughulikia. Kwa hiyo inatakikana katika kila jamii awareness ya mifuko hii iwepo na izidishwe kabisa kutangazwa sana, kwa sababu ni part katika ibada zetu. Watu wasifikiri ibada tu ni kuswali na kufunga, la, na hii vile vile ni moja katika ibada. Sawa, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kutokana na cost na gharama kubwa, mpaka kuna baadhi ya watu wameingia katika hii mkubwa wa nani wasiokuwa Waislamu, wanakwenda kwenye mambo ya cremation, wanamchoma. Yaani mtu ajali kabisa, mimi hata kama watanichoma kama sina naye. Nilishaona kesi kama hii, mtu Muislamu wamefika mpaka kumchoma kwa sababu hana yani doesn't care yani. Na wengine wanaona kwa sababu gharama ni kubwa wanchome tu, sababu nitakuwa nimekufa nishakufa. Sasa haya mambo yote yanataka awareness katika jamii, katika misikiti yetu, watu wafahamishwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, pametokea matatizo ambayo tumeyaona hivi karibuni, na ni katika mila ambazo ni crowdfunding. Ni nini? Ni zile fundraising ambazo zinatokea kwamba mtu una project fulani, unakwenda online, kuna platform, specific platform ambao unakwenda una raise pesa, watu wanachangia, and then the end unachukua percentage fulani unawapa platform, na zingine wanakuwekea kwenye bank account yao. The one of the famous platform ni hii GoFundMe. GoFundMe inafanya mambo mengi sana, humanitarian aids na nini, vitu vingi, lakini recently tumeona kwamba kuna fundraising sana za mtu amekufa, za maiti, kucover zile costs. Sasa unakuta hata baadhi ya Waislamu sasa tumeshaingia hivyo, mtu amekufa leo, kesho unaona fundraising inafanyika. Kuna zingine fundraising zinafanyika bila hata familia yenyewe ambayo ya mhusika aliyokufa haijui. Mtu tu pembeni, jamaa anaingia kwenye nani GoFund, ana raise fund bana, tuna raise fund ya ustadh fulani. Fund zinakwenda zinakwenda, na mle panachangia kila mtu, kila mtu anachangia, Muislamu asiyokuwa Muislamu. Tumepata kesi kama hizo hata katika jamii yetu. Muislamu asiyokuwa Muislamu anachangia, huyu na huyu anachangia, yule asiyokuwa Muislamu ataleta pesa, mfano za halali za haramu, vyote vinaingia. Ile Waarabu wanasema ikhtalata alhabil bin nabil, yani vurugu vurugu vyote vinachangia hapo, halali haramu, wanakuchangia wewe maiti, alafu hizo pesa zinakucost, zina cover cost ya mazishi yako. Sasa hii inakuwa ni fadhiha, ni fedheha sana, ni aibu sana, kwanza kwa yule maiti, kwa sababu hakujiandaa, hakukumbuka hii ibada, hii haki yake kuiandaa, au hata kama alikuwa hana uwezo, lakini ni failure familia yake, kwa sababu ndio watu wa pili ambao wanastahili kuweza kumcover zile cost. Ni fedheha vile vile hata kwa nani? Kwa jamii yake, local community ambayo alikuwa na belong into vile vile, kwa sababu hawakuweza kushika vizuri ile haki ya kuweza kumsimamia huyu ndugu yao Muislamu. GoFundMe haina tatizo, lakini tunazungumzia hapa kuhusu haya mambo ya kuzika, cost zile. Je, mimi na wewe unaridhika kabisa kesho umefariki, alafu cost zinakwenda wana raise huko, watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka kila mtu anachangia pale ile cost. Je, hiyo ni unaridhika hali kama hiyo? Natumai hakuna mtu hata mmoja anaweza kuridhika. Kwa hiyo hii inatakikana sasa awareness ifanyike kwamba haya mambo ya GoFunding lazima tuyachukue kwa tahadhari, tusendi tu kila mara watu kuingia kwenye GoFund, GoFund, la. Kama ni kitu specific kwenye hili, ni lazima twende na taratibu ya sheria zetu. Sheria inatuambia kwamba kuna haki ambayo sisi kama familia, kama jamii lazima tumstiri ndugu yetu. Hilo la kwanza. La pili, na wewe kama Muislamu lazima ukumbuke katika haki ambazo lazima uziandae ni ile haki ile mauna tajhiz, lazima ile kifungo kiwango cha maandalizi ya maziko yako ni lazima itakuwepo part katika urithi wako. Sasa haya mambo yanataka tufanye ile awareness, watu wasidharau hii mifuko. Hata kama hutaki kubelong kwenye mifuko, lakini kama unajiandaa mwenyewe una pesa yako, iweke specific pale na uache will Wasia kwa babana, mimi nina kiwango changu, nikifa hichi kitanikao, kuliko kukaa tu Muislamu hujui lini utakufa nini, wewe unakaa hivyo hivyo, hali ya kuwa tumejua kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, lazima kila nafsi itaonja maut, na sisi lazima tujiandae na jambo kama hili ambalo ni part of ibada zetu. Kwa hiyo hiyo ndio moja nachangia inshallah, na discussion izidi kuwepo na michango from various people inshallah, tutakuwa pamoja inshallah. Shukran.
Jazakallah khair. Jazakallah,
Barakallahu fika.
barakallahu fika kwa mchango wako mzuri sana ambao umetufahamisha vipi katika jamii yenu ambayo ya asili ya Burundi, vipi wanafanya mfuko wao, na vile vile kutupa faida ya ziada katika masala ya mfuko kwa ujumla na ahkam ambazo za tajhiz almayit. Naam, nilimuona al-akh kutoka Oxford hapa, lakini naona simuoni tena, sijui kama bado yupo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi baraka. Naam, Sheikh Muhammad.
Naam, niko naam.
Naam, tafadhali, uwanja wako tupe.
Tayib.
Naam.
Kwa mukhtasar, hapa Oxford mimi ndiye msimamizi hapa, ndiye wa huu mfuko, na tumeanzisha hapa kwa takriban zaidi ya miaka 10 sasa hapa, na wachangiaji wako kama 43, ni 43, na wengine ka 40 hivi ndio wako hivi hivi tu, hawataki kujiunga na sie katika mfuko wa maziko.
Naam.
Lakini katika sisi ambao kwa 43 alhamdulillah, tunakwenda vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Michango yetu yote tunaingia through banki na tunaweka akaunti zetu vizuri hapa. Kila mwaka kuna benki inatoka statement na account, tuna accountant hapa, yani wife wangu ndiye accountant wa hizo wa huo mfuko. Kwa hivyo account ziko very clear hapa alhamdulillah. Mchango wetu mwanzo tulianza na pauni 10,000 kwa familia, alafu tukaongeza, sababu tukasema tutakuwa tuna masuala ya kwamba tuweke pesa in future, tuangalie masuala mengine ya kununua jengo. Kwa hivyo tukaongeza. Kwa hivyo familia hapa moja inalipa pauni 20, na ikiwa watoto baada ambao kwa wanasoma mpaka miaka 22 hatu account, wanakuwa include upande wa wazazi wao. Na mtoto akianza kazi hata ikiwa miaka 18 basi lazima alipe, ambapo atakuwa analipa pauni 10 yeye. Kwa hivyo single ni pauni 10, akiwa na family ni pauni 20. Na tunakwenda hivyo vizuri. Kwa hivyo takriban tuna pesa nzuri alhamdulillah, 60 kwenye 40 50 pauni tunazo, na tunaendeleza na mfuko wetu tunauendeleza kibiashara, yani lakini biashara ya hapa hapa ya community, as a community tunakwenda tunachukua oda kwa community, samaki na watu wengine pia wa hapa hapa mjini, vegetable tunakwenda market na zote vegetable na fish market, alafu tunachukua oda kwa wana community, alafu tuna deliver, wanachukua deliver wenyewe, tunapata faida. Ile faida inaingia kwenye mfuko vile vile, mfuko wetu. Na wakati tukufanya, kwa sababu watu na mashughuli hapa kila mwaka, tunafuturisha wiki once, yani weekend, na tunafanya Idi pamoja na tunafuturu pamoja na darasa, weka ustadhi akitukuja kuweka darasa kila weekend wakati wa Ramadhani. Sasa zile kosi tunazofanya biashara, ile faida basi alhamdulillah huwa tutatumia ile faida, ule mfuko unaobakia pale pale hautugusi. Kwa hivyo ile faida ile biashara tunayofanya kwa mwaka inatutosheleza kufanya shughuli zetu na zingine zinabakia. Na mfuko na pale pale unaendeleza, haugusi ule mfuko, sababu lengo ni ina maziko, sijui ikitokea faradhi hapo ikawa watu watafutana, hatuna pesa. Lakini changamoto kama zungumza shekhe mwenzangu hapo, amefurahi na hotuba yake na yani waadhi wake, kwamba tulikuwa na wenzetu hawako tayari kushirikiana na sisi katika masuala haya. Yani ikitokea dharura ni misiba, harusi, ukialika watakuja, lakini as a community hata ukiwaalika hawaji, kwamba wao hawataki kujihusisha kabisa na hii community, wao wako kivyao kivyao tu. Sasa hao ndio changamoto kwetu, sababu ikijaliwa itokea faradhi, inabidi sasa sisi tusitole mfuko, lakini ndio itabidi kwa vile yuko ndani ya huu mji ashatuachia sisi ule mzigo, au ndio matokeo yao inakuwa tena wanaingia huko kwenye GoFund kutafuta pesa. Hapa haijatokea mpaka sasa, alhamdulillah. Tulipata msiba kama miezi 3 iliyopita, lakini mwenyewe alikuwa na alhamdulillah, kwa na uwezo akasimamia gharama zote na kila kitu chote. Sisi tulikwenda tukusaidia kwenda kuzika basi. Na hapa kwetu gharama ni 4,000, hivi karibuni lipa ni 4,150 ya maziko. Lakini wakenda kule utaona siku ya pili mmoja ataathirika sana, jamaa leo pesa nyingi kashaanguka, ndio wanakuja tena, wanakuja kwetu mmoja mmoja, lakini bado tunawahitaji, lakini hawajataka kuja. Kwa hiyo hili swala la hilo GoFund ukweli, mimi tangu mwanzo hapo kwa niliposikia tu, sababu nafikiri si haija kama watu watatu au wanne tu hapa UK, kwa sida zamani sana hilo. Ukweli mimi binafsi sikuridhika na hilo swala, lakini sasa hatuna uwezo wa kulizuia kwa sababu wanaofanya wengine na wako mbali na hapa. At least nafikiri hili kama masuala kama haya yatafutwe. Nashukuru kwa kuweka hii jumuiya. Ni vizuri kuunganishwe na hizo community zote na viongozi na mashehe zetu ambao kwa wako katika hiyo ili swala walitilie mkazo sana lisiweko GoFund, sababu hawezi hata mtu akifariki basi lazima watahitaji shekhe na nani wende wakasalie faili wawe na mikakati, tuwekee mikakati lisiweze, yani tu ni munkari huu ambao watu kuzuia watu, iwezekane lizuilike ili swala lisiendelee. Kwa hivyo itakuwa ni aibu kwetu sote Waislamu tunapokwenda hivi, sababu leo tu nafiliwa mimi mmepewa mchango nie na mbe kwa si Muislamu, na kesho atakufa mwingine si Muislamu, itabidi na si Waislamu pia tuwape michango. Sasa kwa kwamba wao wanatupa sisi tu, wao hatuwapi, itakuwa sio fair. So, na sisi wao na sisi tuko tofauti culture zetu na hulka zetu. Kwa hivyo haya maswala naomba Shekhe, kama umeanzisha hili swala basi tulichukulie serious kwamba hili jambo likatike lisiweze kuendelea. Basi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa haya yangu ni hayo machache.
Jazakallah khair Sheikh Muhammad kutoka Oxford kwa mchango wako mzuri sana, na tumefaidika sana na mchango wako kusema ukweli, hasa jinsi mnavyoendesha mfuko katika mji wa Oxford na hasa mkakati mliofanya wa community service kwa kujalia kufanya community service, halafu ile faida ndiyo inayopatikana inaweza kuendesha harakati katika mji wenu wa Oxford.
Sahihi. Sahihi. Naam.
Barakallahu fikum.
Sahihi.
Na mwakilishi wa Leicester sijui yupo, kama yupo tumpe nafasi, kama hayupo basi tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah Ustaz Khamis.
Naam.
Naam, tafadhal mashkura.
Shukran, shukran. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Naam, mimi ni mwakilishi wa Leicester na kwa hakika mimi ni mwenyekiti wa mfuko wa mazishi katika mji wa Leicester.
Naam.
Na mfuko wa mazishi katika mji wa Leicester una historia ndefu kidogo. Tokea mwanzoni mwa miaka ya 2000 ndio tulianzisha mara ya kwanza kabisa mfuko huu katika mji wa Leicester, na hasa kilichotusukuma pamoja na kwamba tulikuwa tukihitaji kuwa na fedha kwa ajili ya mazishi, lakini hasa kilichotusukuma kilikuwa ni ukweli kwamba tulikuwa tunahitaji namna, yani tunahitaji mtu wa kuweza kutushughulikia katika nchi hii, kwa sababu kama tunavyojua kwamba shughuli za mazishi hazifanyiki tu kwa kuwa mtu anataka kuzika kama nyumbani kule imetokezea pakachimbwa shimo la kaburi, watu wakakusanyika kuzika, lakini hapa panatakiwa apatikane mtu ambaye anaitwa funeral arranger. Kwa hivyo hilo hasa ndio lilikuwa limetusukuma sisi, na hatua ya kwanza sisi tulikutana na MB Call, ambao hii ni jumuiya kwa kirefu cha MB Call ni Muslim Burial Council of Leicestershire. Wao ndio funeral arranger na ndio chombo kinachotambulika rasmi na serikali ya Uingereza katika mji wa Leicester kushughulikia masuala ya mazishi ya jumuiya za Kiislamu. Kwa hivyo tukakutana nao, tukaomba kujiunga kuwa pamoja nao kama wanachama, wakatukubali, lakini wakatuambia kwamba inabidi muwe na mfuko wa mazishi kwa sababu hata nyinyi mkiwa funeral arranger, lakini itakapotokezea msiba, mtakapokuwa mmeshughulika, mmekwenda City Council na mkapatiwa pahala pa kuzika na gharama za kila kitu, zile gharama itabidi invoice iandikwe kwa jina la jumuiya yenu. Kwa hivyo jumuiya lazima iwe na fedha kama kwa ajili ya malipo ya nini hii ya shughuli zile. Kwa hivyo tukapata wazo lile, na ndiko tuliporudi sasa tukakusanyika kufikiria namna ya kuanzisha huu mfuko wa mazishi, na alhamdulillah mwitikio ulikuwa mzuri sana, na tukakusanyika tukaamua kuchangishana kwamba kila familia itoe paundi 10 kila mwezi kwa ajili ya mchango huu, na mchango huu tukaweka taratibu zetu kama taratibu zinazofanyika katika miji mingine, kwamba mchango huu ulikuwa ni kama sadakatun jaria, kwamba mtu unatoa kwa njia ya kwamba ikiwa umetokezewa na msiba wako mwenyewe au wa jamii inayokuzunguka, yani familia yako ya karibu hapa Uingereza, na tukasisitiza kwamba mchango huu ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya shughuli za hapa Uingereza. Kwa nini? Kwa sababu mathalan mtu yumo katika mfuko lakini ni mwanachama, lakini yeye anaishi nje, yani msiba umemtokezea nje, sio anaishi nje, lakini anaishi Uingereza, lakini msiba umemtokezea nje. Alhamdulillah, kwa kwetu kule watu wanazika tu, gharama si kwanza si kubwa, lakini vile vile utaratibu wa kuzika ni mwepesi tofauti na hapa. Kwa hivyo tukasema kwamba atakapokuwa amekufa mtu wetu mwanachama wetu nje ya Uingereza, kwa hivyo huu mfuko hautagharamia zile shughuli zake za mazishi, lakini zitagharamia shughuli za mazishi ya mtu au mwanachama au ndugu yake ambaye amekufa katika nchi ya Uingereza. Kwa hivyo hilo tukakubaliana nalo na watu na wanachama wote wakalifahamu hilo na wakafahamu kwamba nitakachokitoa maana yake nimekitoa, tena sio nitakidai, kwa sababu ilitokezea wakati mwingine watu kutokana na shughuli hii au ile, mtu mmoja alitujia siku moja akatuambia nataka kwenda haji mimi, kwa hivyo katika mfuko wangu naomba mnipatie chochote. Tukamwambia la, umejaza wewe mkataba wetu na umesaini kwamba hiki unachokitoa ni kwa ajili ya mfuko wa mazishi na kwa ajili ya sadakatun jaria ya kukusaidia, ya kukufidia wewe au kumfidia mwingine yote katika Waislamu ambao ni wanachama wa mfuko wetu. Kwa hivyo alhamdulillah tumekwenda vizuri, na pamoja na kwamba kuna dosari ndogo ndogo, lakini kusema kweli mwitikio umekuwa mzuri sana alhamdulillah. Na tulianzisha katika miaka 2000, lakini mwaka 2016 kwa sababu kulikuwa na kuzorota zorota katikati pale, lakini alhamdulillah toka 2016 tumekwenda vizuri kabisa, tuna makusanyo mazuri na alhamdulillah chochote kinachotokezea tunashughulikia kama funeral arranger, lakini vile vile kwamba tunayo akiba ya kutosha kushughulikia masuala ya mazishi. Na alhamdulillah, pamoja na kwamba sisi mfuko wetu unawasaidia au Wanachama wetu, lakini Muislamu mwingine yoyote katika jamii nyingine yoyote anapokuja kwetu sisi tunamsimamia kama funeral arranger, tunamsimamia mazishi yake. Yeye hatutamgharamia sisi, na atagharamiwa kwa utaratibu wake mwenyewe, ikiwa mwenyewe anazo pesa zake au kwa utaratibu wake. Lakini kwa masuala ya kumgharamia kama funeral arranger, tunamgharamia na tunamshughulikia na tunahakikisha kwamba yule bwana, yule mtu anasaidiwa mpaka anafikia kuzikwa. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa kifupi hayo ndio yetu watu wa Leicester na mfuko wetu. Na tumesema kwamba kwa sababu wakati mwingine tunapata wajumbe au wanachama ambao wanataka kujiunga na sisi kutoka katika miji mingine. Kwa hivyo tumeweka katika taratibu zetu kwamba ikiwa wewe unakuja Leicester ukakubali kuchangia katika mfuko wetu, ufahamu kwamba gharama za mazishi yako wewe, kwa mfano wewe unaishi katika miji kama London ambazo gharama za mazishi kwenu ni kubwa kuliko Leicester, sisi hatutakupa gharama za mazishi ya London, tutakupa gharama za mazishi ya Leicester kwa sababu mfuko huu ni kwa ajili ya watu wa Leicester. Na si hivyo tu, lakini hatutaweza kukusimamia sisi kama wewe kama funeral arranger, kwa sababu London funeral arrangement yake taratibu zake ni tofauti na Leicester. Kuna city council yetu sisi iko Leicester. Kwa hivyo tutaweza kukusaidia mchango wa zile gharama za mazishi kama wewe utakuwa unataka kushirikiana na sisi, hilo ndo tutakaloweza kukufanyia, lakini mambo mengine yote itabidi wewe mwenyewe ufanye utaratibu wa kule kule uliko. Kwa hivyo alhamdulillah, hivyo kwa kifupi ndivyo tunavyofanya hapa Leicester, na kama nilivyosema, alhamdulillah tunakwenda vizuri, pamoja na kwamba wakati mwingine kuna dosari ndogo ndogo za kibinadamu, na kama watu wapya katika masala haya tunakumbana na dosari ndogo ndogo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik Ustaz Khamis kwa kutujuza vipi hali ilivyo ya mfuko wa misiba, mfuko wa mazishi katika mji wa Leicester, na vile vile tumefaidika sana na mfumo wenu, vipi mnavyoendesha mfuko, na vile vile kama tulivyojulishwa kwamba kuna changamoto za hapa na pale. Sasa ningependa kusikia kutoka kwa walioshiriki, vipi wao experience yao, kwamba wao ambao wamejiunga na wale ambao hawajajiunga na mfuko wana nini cha kusema. Naam, uwanja uko wazi, unaweza ukanyanyua mkono halafu tukakupa ruhusa ya kuzungumza ili tupate kusikia experience. Naam.
Naam, karibuni jamani, mmoja baada ya mmoja. Raise your hands up, alafu tutachagua nani kuzungumza. Zera.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Point moja tu ambayo ningependa kuchangia ni kuhusu swala la crowdfunding ambalo limetajwa. Tusiliangalie sana vibaya ili swala la crowdfunding, kwa sababu kwa mfano mimi kwenye community ambayo ninaishi kuna Waislamu wapya wengi, converts au reverts, na wengi hawako kwenye hivi jumuiya. In fact wanatoka kwenye family ambazo sio Waislamu kabisa, labda yeye peke yake ndio Muislamu. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ndo nimeona yani mara chache wengine ambao kwa wale ambao wako involved sana kwenye dawa, baadhi ya watu wamekwenda kwenye crowdfunding na wameweka yani kwamba hivyo kuchangisha, kwa sababu hakuna mahali pengine pa kwenda. Alhamdulillah, hapa zimetajwa community nyingi, lakini community zote ziko closed, hizi zote mmezifunga kwenye watu wenu peke yenu. Wa Burundi wamefunga kwenye ya kwao, wa Northampton wamefunga Waswahili wa huko, wa Oxford wamefunga Waswahili wa Oxford, wa kila mahali, hata London wapo ambao wamefunga kwenye community zao, aidha za Kizanzibari au za hivi au za vile. Sasa namna moja, kama tunataka kuondoka kabisa kwenye swala la crowdfunding ambalo ndio kweli halifai na linatia aibu, unaona, na kuna messages zinapita kwenye text messages kuhusu kuchangisha kwa wanapokuweka Waislamu wapya au ambao wale Waislamu wakaidi ambao waligoma kujiunga, basi tufungue hii mifuko ambayo imenani au katika hizi community iwepo namna ambayo aidha ni emergency funds au kwa namna moja au nyingine, kwamba si ni swala zima ni hii ni sadaka tujaria, basi ndio iwepo hivyo kwamba jamani, basi mkihitaji msaada wa hivyo karibuni, njooni.
Hata kama hauishi London na sisi tuko London, basi haya njooni tu. Tuweke wazi, lakini kama community zetu zimefunga kwenye hiyo hiyo, wale wale tu familia zile tu zilizochangia na wale watu tu peke yao walioko pale. Sasa basi tunakuwa kidogo, sidhani kama tunayo right sana ya kucriticize, yani namna zingine ambazo watu wengine watajaribu kufata ili kufikisha swala hilo hilo la kuzika watu, la kuzika Waislamu. Hiyo ndo point yangu. Jazakallahu khairan.
Jazakallah khair. Naam.
Ustaz kidogo mjibu kidogo kama hivi, kama anasema tuna criticize, kikweli hatu criticize isipokuwa tunaelimishana kwamba huku siko ndiko huku, hatu criticize. Na hizo pointi nyingine kwa huyo walikuwa Waislamu, of course ni pointi umeleta pointi nzuri, lakini ufahamu hatu criticize isipokuwa tunaelimishana huku siko, tunapelekana kule ambako ndiko. Barakallahu fiki sister.
Naam, iya. Naam, nadhani sister yuko alikuwa anajaribu ku highlight zile special conditions or special cases ambazo zinajitokeza ambazo labda zinaweza zika warrant kufanya hiyo crowdfunding kutokana kama new revert ambaye amekuja hana relatives wake hana. Nadhani ndio hiyo point. Alafu point ya pili alogusia ndio hiyo kwamba hii mifuko mingi labda imejifunga. Kwa hivyo kama ni hali ndio hiyo, basi mifuko ifunguke. Na ameona mkono Sheikh Nasor. Naam.
Salamu alaikum. Mimi nitaka kumweka sawa mchangiaji aliyopita ni kwamba mfuko wetu wa msiba uko open kwa jamii yote ya Waislamu, si ya Wazanzibari tu. Sisi tunachukua watu wote provided ni Waislamu na nakubaliana na terms and conditions za kwetu. Kwa hivyo ajue hivyo ni kwamba katika Northampton sisi tuko open kwa everybody provided ni Muislamu na nakubaliana na terms and conditions zetu. Salamu alaikum.
Naam, na nimeona mfuko wa Leicester wanasema hivyo uko wazi kwa kila Muislamu wa asili yote, kwa hivyo haujafungwa. Naam, Ustaz Ali, una cha kuchangia? Umenyanyua mkono.
Naam, nataka nichangie kidogo katika hili ambalo amezungumza msemaji wa mwisho ukhti hapa. Kwa kweli hili swala la hizi kwenda katika kuchangia online haya mambo, nadhani katika mji wa Coventry tuna experience kubwa katika hili swala, na jambo hili limenitokea mimi katika mbele ya macho yangu. Tulikuwa tuko ndani ya kikao tunashughulikia, tulipatwa na msiba, tuko ndani ya kikao tunashughulika kujadili vipi tunaweza tukamzika mwenzetu. Pale pale tukapata habari kwamba kuna watu tayari wamesha create page ya kuomba msaada. Baada ya muda mfupi tukapata taarifa kwamba ndugu zake yule ndugu yetu aliyotangulia mbele ya haki hawakuwa happy na kile kitendo ambacho kilichofanyika, kwa sababu wanao uwezo wa kumzika ndugu yao. Huu ni mfano mmoja. Kwa hiyo tunakuwa tuna rush kwenda kufanya public kuomba hii in public online na nini, wakati kumbe uwezo wa kufanya maziko wenyewe tunao. Hilo la kwanza. Mfano wa pili, tulipatwa na msiba vile vile wa kijana wetu. Walitoka kundi la vijana wakaanzisha page hii, wakati watu wazima na watu wengine walikuwa wamekaa wanashughulika kwa ajili ya kutayarisha na kuzika hili swala. Na msiba wa tatu kadhalika ulitokea katika mji wa Coventry. Nadhani si wa Coventry, mambo yalitokea mara tatu mfululizo, kitu ambacho watu wote waliofanya, ukiangalia upande wa pembeni, walikuwa wanao uwezo au tulikuwa tunao uwezo wa kumzika wale ndugu zetu waliotangulia mbele haki, lakini tukajikuta kwamba watu tu bila authorization yoyote wanakwenda kufanya hizi online fund. Kwa hiyo ni tahadhari kubwa kwa kweli tuzichukue, na kama walivyosema wasemaji waliopita kwamba nadhani tuweke mpango maalum wa kuanza kuwafahamisha watu katika jamii zetu swala zima na athari mbaya ya masuala haya. Pakitokea hakuna ishu nyingine isipokuwa njia hiyo, ni swala nyingine, lakini mara nyingi masuala haya yanatokea katika community zetu. Uwezo tunao, lakini watu wengine wanakwenda bila hata ya idhin ya familia ya mhusika. Wallahu a'lam.
Barakallahu. Naam, nadhani hilo limewekwa clear. Naam, kuna swala hapa kwenye text nasema kwamba si swala, ni maelezo kwamba mie naulizia kwa hizi terms and conditions za hii mifuko, kwa uoni wangu hazitakuwa na review pindipo mifuko ilikuwa imefikia kiwango maalum.
Na kwa kuzingatia kwamba kwangu maalum cha kujitosheleza, yani kiwango kikubwa tayari, yani labda alikuwa anaulizia hivyo. Nadhani hili kama mimi kama nilivyolifahamu ni kumjibu kwamba kiwango usifikirie katika hali kama hiyo. Mimi nitakupa mfano mmoja mdogo tu. Kama gharama za kuzika kwa mfano London ni pauni 4,000, kuanzia 4,000. Sasa mtu anachangia pauni 20 kwa mwezi, na maana ili afikishe pauni 4,000 mfano wake anahitaji miaka mingapi? Utamkuta kwamba ni gharama hizi, na vile vile huyu anachangia ni baba na mama, labda wawili tu, lakini ana watoto sita, na ikitokezea la qadar Allah, imetokezea ajali, wamekufa watoto sita, wale wote familia imepata ajali, mfano mnakuta pale mnachangia gharama za maiti wanane, maiti wanane 4,000 mara nane, maana pale kama mfuko una 70,000, 32,000 zote zinatoka kwa mara hii moja. Kwa hivyo tusiwe na concept na kudhani kwamba hizi pesa zikiwa hivi kwamba ikifika hapa ndo basi msichangie. Hapana, kwa sababu bado tunaendelea kuishi. Mfano tumepata mfano hiyo wa corona, COVID ilipotokezea hapo, tulitikiswa hapa kipindi ilipotashaddad, ilipokuwa na second wave, tumeona vipi watu kwa tunazika takriban kwa kila siku hapa Northampton, tulikuwa mfululizo tunazika kwa kufuatilisha. Tuliona na mpaka mfuko ikabidi tukasema tuabidi tuanze kufanya review za hizi terms. Kwa hivyo swala ni kwamba usione kwamba labda review inafanyika, lakini in reality kwamba pesa unaiona ipo kwenye akaunti haitoshelezi ikiwa fardhi itokezea kwa wale ambao wanachama. Ndio maana imeitwa sadaqatun jariya, itakuzika wewe au itamzika mtu mwingine. Naam. Naam, Ustaz Khamis. Naona umenyanyua mkono hapa.
Basi nimenyanyua kwa bahati mbaya, sijui nimekosa wapi kwenye simu yangu, lakini sikukusudia kunyanyua.
Haya. Huyu Huawei P30 ndio yupi? Labda huyo ndio namkusudia.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nilikuwa na mawazo na swali la kuuliza.
Naam.
Nilipojiunga na hili swala la michango ya mazishi, nilikuwa na nikaambiwa kwamba mtu anayechangia na familia yake peke yake ndio wataweza kushughulikiwa na huu mchango.
Naam.
Lakini nikauliza swali, je, mzee wangu akitoka Afrika akaja kunitembelea nyumbani kwangu, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua ndani ya nyumba yangu, je, anaingia na yeye katika hii au nimtafutie miswala mingine? Kwa hiyo sijui vipi katika hii michango yetu tunaofanya tumelichukulia vipi wageni wanaokuja kututembelea katika nyumba zetu kutoka nchi za nje, akafia nyumbani kwako, je, kuna mtazamo gani wa mtu kusaidiwa? Mfano mzee wako amekuja kutoka Afrika na amefariki, bahati nzuri Mwenyezi Mungu amchukua, yuko ndani ya nyumba yako na wewe umo. Je, ule mchango unamsaidia yeye au utakuwa kuna utaratibu gani? Hilo ndo swala.
Jazakallah khair. Tuwasikilize wenye mifuko yao katika miji watujulishe kama wamewahi kufikwa na experience kama hiyo na nini walifanya. Naam.
Jazakallah khair.
Naam, tunawasikiliza watu wa Leicester, Northampton, Coventry, Ustaz Ahmad, Oxford, kama naweza mkatupa. Naam.
Na mimi ningechangia kidogo kwenye swali hilo, lakini nirudi nyuma kwenye sister alikuwa anazungumzia kuhusu ile watu wa sehemu zingine kwamba mifuko hii imefungwa, yani within own communities, within own tribe. Ipo mifuko ambayo ni ya kabila, iko mifuko ya Waislamu ambayo ni ya region, iko mifuko ya Waislamu ambayo ni ya nchi fulani. Hivyo haya mambo yapo, lakini kwa sisi mfano mfuko wetu wa Friends of Burundi ambao ni vijana wa Burundi, hatuna haikufungwa. Tumefunga outside UK, lakini as long as unaishi UK sehemu yoyote, iwe ni Scotland, iwe ni wapi, as long as unaishi UK, fuko linaweza likakukava. Kwa hiyo ya kwetu hiyo haina nani kabisa, haiko close kabisa. Sawa.
Hiyo ni moja. Kuhusu hili swali ambalo ni lizuri sana na ni miongoni mwa maswali ambayo tunajaribu kuyatreat, na mpaka sasa huwa tuna review zile sheria zetu, yani every 2 years tuna review, tunajaribu kukosoa, mpaka sasa yani bado tunaendelea. Hiyo ni moja katika maswali ambayo yalitokea, baadhi ya vijana ambao walikuwa wako Belgium, anasafiri anakuja UK, je, kifo kikamtokea anafanya vipi? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote hivyo tulijaribu kuvidebate, lakini tukajaribu kujaribu kurahisisha kwamba ikiwa utapata mgeni kutoka nje, yes, fuko haliwezi kukucover at all, kwa sababu lazima tukumbuke kama vile ustadhi umesema hapo kwamba wewe unachangia only paundi 10 kwa mwezi au paundi 5 kwa mwezi, and then inakucover £4,000. Tunaona kama ni pesa ndogo sana. Kwa hiyo lazima kwanza, first and foremost, ni sadaka kwako. Yaani wewe kama hakutakuwa haukufa au mmoja katika familia yako, zile pesa yako ni mchango wako kwa kumzika ndugu yako Muislamu, na hiyo ni thawabu kubwa ambayo unapata. Hilo ni moja hilo. Sasa mfuko sio, tusichukulie kwamba ni it's an investment, hapana. Ni jambo la kusaidia, ni katika ile taawanu bil birri, katika birri wa taqwa, yani katika ile kusaidiana katika mambo ya kheri na katika mambo ya sawa. Kwa hiyo sio mambo ya investment kwamba hii ni investment lazima itachangiwa itafanywa hivi mambo mengine. Lazima tuwe na nani kidogo. Kwa hiyo kama unapata wageni, fuko haliwezi kucover, so ni responsibility yako wewe kwamba hawa wageni wakitokea na jambo kama hilo, ni lazima sasa Waislamu watachangia within your own community, within Waislamu wengine wa community zingine watachangia kama ilivyokuwa ada zamani, kama mtu amefariki hana cost, watu jamani, mwenye 10, mwenye 20, mwenye 50 tunachangia ili tukave ile cost. Sisi katika utaratibu wetu tuliweka hivyo ili katika kupunguza uzito wa fuko, kwamba fuko haliwezi kukava mambo yote kabisa. Mfano sisi katika fuko letu tuko familia, nimepata figure from one of the members, ni 100 watu mia, familia, we are talking about familia 119 kwa mwaka huu. Sasa utaratibu wetu tunafanya annual fees, yani tunachanga kwa mwaka mara moja tu, sio ile kila mwezi kila mwezi. Paundi 80 tunatolea, tunawapa watu karibu period ya miezi miwili mitatu, tunakubaliana, alafu zinatoa, then tunafunga, tunangoja mpaka next mwaka mwingine. Hiyo ni katika utaratibu. Yes, mtu anaweza kaona, why this, why that. Ni katika hali ya utaratibu tulivyopanga, na utaratibu kwa kabili yani tahwil, tunaweza tukabadilisha. Tuna review kila wakati. Kwa hiyo utaratibu wetu ndio huo tumeupanga inshallah. Shukran.
Barakallahu fik Ustadh Ahmed. Naam, tuwasikilize na wengine experience zao kama walibahatika kukutana na situation kama au wanayo katika terms and conditions za mifuko yao. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Naam.
Na sisi watu wa Leicester hatuna katika terms and conditions zetu ni kama hakutofautiana sana na ndugu zetu wa Kirundi kwamba unakava watu ambao wako katika nchi ya Uingereza, na nafikiri maelezo ndio hayo hayo kwamba hii ni sadakatun jaria, lakini hii vile vile ni kutizama ugumu wa mambo au masuala ya mazishi yanayohusiana na watu wanaoishi Uingereza, na kama ilivyosema kwamba inapotokezea kwamba mtu ameingia na umemtokezea. Kwa hivyo kumbuka kwamba kwa mfano kama usingekuwa kwenye mfuko, lile jambo lingekukarimu wewe, na ndio kama nilivyosema mwanzo kabisa wakati natoa maelezo yetu kwamba hata wewe umekwenda nje ya nchi, umekwenda Afrika labda kwa mfano, tusiseme nje ya nchi kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuwa amesafiri amekwenda katika nchi za Ulaya na gharama za kule ikawa hazijatofautiana sana na hapa, kwa sababu lengo lenyewe ni kujaribu kupunguza makali ya gharama. Kwa hivyo kama ikitokezea mtu amekwenda nje ya nchi ya Uingereza, lakini aliko nako kuna gharama kubwa, tutamkava. Na ni mambo ya kujadiliana, kusema kweli, ni mambo ya kutizama. Kuna kamati nzima ya mazishi imepewa kazi hiyo ya kutizama yale mambo ambayo ya kufanya, lakini kuhusu specifically suala hili la kumchangia au kumgharamia mtu ambaye amekuja kama mgeni wako haliko katika terms and conditions zetu.
Barakallahu fik. Ya, naam. Agili Sud, naam.
Now, me from Oxford.
Naam.
Kuhusu swala la mzazi kuja nyumbani alafu akafariki, nataka nimjibu kidogo.
Naam, tafadhali.
Kwa kama wewe ni unajua kwamba hii ni faradhi kwa kila mtu na unajua mzee wako anakuja na muda gani anakaa pale. Kwa hiyo inachotakiwa unawajulisha watu wa community na unamuunga straight away, unaanza kumlipia kwa muda ule aliokuwa kwako, kwa sababu ndo kashafika kwako. Alafu lingine tuwausema kwamba kwa wanachama anaweza akajiunga mwaka mmoja, mmoja na nusu, miwili, alafu anatoka. Akishatoka anakwenda anazunguka, mnampigia kelele arudi, hataki. Baadaye akishapimwa huko anaonekana na kansa, anakuja anasema anataka kujiunga. Umeona? Kwa sababu tunajuana na unamuelewa na straight hawezi kukwambia kama yeye ana kansa. Kwa hiyo anajiunga, baada ya miezi miwili mitatu unakuta mtu tayari ashazidiwa na ameshajiunga. Kwa sisi community yetu tumeweka term of condition. Jiunge leo, ondoka, rudi tena kesho kutwa, lakini ukirudi ndani ya miezi 6 ukiwa unalipa on time imekukava, haitokukava ikiwa umefariki au mtoto wako nani ndani ya miezi 6. Baada ya miezi 6 unatakiwa ulipe, usikose ndani ya miezi 3. Ukikosa ndani ya miezi 3 sisi hatukukavi, kwa sababu hii nchi sio kwamba wewe utakuwa hauna uwezo wa kulipa hiyo pesa. Watu wanafanya mambo mengi sana nyumbani hapa, mtu ananunua magari, mtu anachukua macontract ya simu ya ghali, mtu ananunua nguo za ghali, lakini hili jambo likija kwenye jambo la kutoa au kupewa, unakuta mtu anakazania, mimi sasa ikiwa hivi, kama si kwenye mfuko wetu, mtu anatoa paundi 10 single, alafu anakuja sasa, mimi nataka kuoa, mtanisaidia vipi? Kwa hiyo swala la kuchangia, yani lisiwe swala la kuomba, ni swala la lazima, kama alivyosema ustazi wangu wa kwanza kwamba hii ni kama ibada vile vile. Sasa watu kwa ile kuonana na tunajuana na tunatoka pamoja, kunakuwa na aibu ile, lakini kwa kweli inachotakiwa wewe ukishatoa umetoa, na inatakiwa utoe kwa bidii na uwakazanie watu wengine wote watoe kwa bidii, kwa sababu huwezi ukajua, kama ulivyosema ustazi, unaweza kupata accident njiani, uko wewe na familia yako mko 6 7, mfuko ukiwa mdogo ni aibu. Naanza tena kuombaomba, kuombaomba ni aibu. Yani sisi tuko sana kwenye kuombaomba kuliko sisi wenyewe kunyanyuka. Umeona? Yani inatakiwa sisi wenyewe tunyanyuke. Tuseme, naweza kusema mfano, tuko familia ngapi hapa UK Waswahili, tukajirejista wote, alafu tutoe £1 each every day. Na maana tukiwa watu 3,000 karibu 1,080,000 kwa mwaka, ambayo ingeweza kujenga kila mji, tungeweza kujenga community au kujenga masjid au madrasa na ikatengeneza. Lakini hayo yote imekuwa magumu yani. Tumeweza sisi kuongea na watu wa Coventry, tukaanzisha community za Oxford Swahili Community UK, tukajiunga mikoa 14, lakini sasa hivi kidogo imekuwa kimya sababu watu wana mambo mengi, lakini ipo community ya pamoja na ilikuwa iko katika progress nzuri sana, na ile community ilikuwa tuko community 14, yani miji 14, na nafikiri hapa viongozi wapo wanatusikia hapa, na nilifanya calculate karibu watu walifikia karibu 2500 yani tungeweza kuchangisha ile £1, sisi tuko mbali sana yani kuhusu hii mambo, lakini kila mtu ana mawazo kwamba hadi kuna community mwingine ajiungi kwamba ile itamsaidia yeye. Kila mtu anawaza kwamba kama kuna mfuko sehemu, mtu anawaza ule mfuko akaukamue vipi, yani kwa njia yoyote yani, badala ya kuwaza kwamba ule mfuko vipi tuuongeze uweze ukasaidia jambo lingine. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana kuhusu hii mifuko yani. Kuna watu sisi unafikiria kuukuza ule mfuko kwa njia yoyote, kwa mali, kwa time, kwa damu, na kuna watu wanafikiria kuukandamiza ule mfuko umsaidie yeye binafsi tu kwa kila njia, yani kwa damu, kwa maji, kwa kila kitu. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana. Nimefurahi leo tumeweza kukutana tena katika hivi, na naomba kwa Mwenyezi Mungu inshallah tuendelee hivi hivi, tunaweza kupata.
Amin, amin, amin.
Shukrani sana.
Asante, asante sana. Point nzuri sana mfanya. Asante. Barakallahu fik.
Naam, muuliza swala, umenyanyua mkono tena.
Naam, nadhani mmenisikia.
Naam.
Naam, Nadhani kwa swali langu sijataka kuwa confuse watu, lakini umuhimu nadhani katika swala hili ni kwamba ni watu kupata elimu na kupewa elimu nini exactly huu mfuko na nini wajibu wetu sisi as Waislamu kuwa nao huu mfuko. Kama alivyosema ni sadaka tujaria, lakini watu wengi sana wanauchukulia huu mfuko ni kwamba unatoa pesa, una expect service katika hii mfuko. So unapomwambia mtu kwamba ni sadaka tujaria, kwamba okay, utatoa pesa lakini inawezekana hatuwezi kukukava kama utakufa nje ya nchi, kama lazima elimu itolewe ya hali ya juu, watu waelewe exactly wanapotoa hizi pesa wanatoa, kwa sababu tuseme tuwe wa kweli katika swala hili ni kwamba watu wengi hawana elimu exactly ya huu mfuko uko vipi. Wanaona ni mchango kama mchango wa upato, yani kwamba natoa nipate na mimi nitarudishiwa. Ndio maana kuna ile watu wengine wanasema mimi sitoi kwa sababu nitazikwa tu, hata nikifa Waislamu watanzika kwa sababu mfuko upo. Watu hawajui exactly umuhimu na wa huu mfuko, na ndio maana nikauliza hili swali, kwa sababu gani mimi nilipojiunga na huu mfuko sikujua umuhimu wa mfuko. Nikawa na mawazo mengi na maswali mengi kichwani kwamba vipi huu mfuko utanisaidia mimi, mpaka nikafika stage nikauliza, je, baba yangu akifa Afrika mfuko utanisaidia? Nikaambiwa no, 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 mfuko kwa hapa Leicester tu, wewe ukifa wewe na mwanao na mke wako mfano. Kwa hiyo elimu nadhani bado iko chini ya huu mfuko, na nini maana huu mfuko? Watu wengi hatujui nini maana huu mfuko na hii sadaka tujaria na vipi una run huu mfuko. Watu wana expect mimi natoa paundi 10, I'm expect kwamba nitakapofariki huu mfuko utanisaidia. Kwa hiyo unapomwambia mtu kwamba there's a possibility kwamba wewe ukifia Denmark, sorry, hatuwezi kukusaidia, au mtu yoyote akiwa katika around yako hatuwezi, kwa sababu baba yangu anaweza akaingia leo na akafariki asubuhi ya kesho. Sasa vipi nitamregister saa ngapi na vipi nitamwekea saa ngapi na how much nitamlipia vipi aweze hatuwezi kujua mtu atakufa saa ngapi kusema kweli. Kwa hiyo anaweza kuingia leo baba yangu usiku alfajiri akafariki. Sasa tutafanya vipi? Kwa sasa mtu hapa ana expect tit for tat kwamba nilitoa pesa, nimetoa pesa kwa muda miaka 5, paundi 10 kila mwezi, leo babangu amefariki humu ndani na hamna, naambiwa nijiandae mimi mwenyewe. So I think hii elimu ya kufahamishwa hii ni sadaka tujaria na inafanya kazi hivi na hivi na hivi na hivi itasaidia sana watu kujua na kuona umuhimu wake na kuanza kutoa pesa, kwa sababu watu wengi ikifika katikati, mtu anaona miaka 2 nishatoa pesa, mtu anaanza kuzorota, anakuwa hatoi pesa, ana stop kutoa pesa, anakaa miezi 6 hatoi, kwa sababu anaona ni kitu ambacho watanisaidia, nishatoa pesa za kutosha,
Jazakallah.
kwa sababu elimu inatakiwa. Samahani sana kama ni, lakini nimeeleweka kidogo.
Hamna tatizo. Umeeleweka vizuri sana na umeleta pointi za msingi ambazo ni muhimu sana, kwa sababu moja katika madhumuni ya kuwa na hii open session kusikia kutoka kwa jamii nini changamoto, vitu gani ambavyo labda wengine hatuvisikii. Ushaona? Nitakupa mfano hizi situation ulizozungumza ile imetokea Northampton, nimepata mara mbili situation kama hizo. Alikuja mtu hapa, mzazi wake amekuja kwa matembezi, fardhi ikamkuta hapa. Shatokezea, shanifahamu. Na huyo ambaye mwenyeji wake alikuwa ni mmoja ambaye amejiunga katika mfuko. Sasa tulipokuja kutazama katika terms and conditions za mfuko, hakuna kitu hicho kama ulivyosema, hatuna kitu hicho kwamba tufanye nini. Sasa hapo ikabidi tutumie tunaita exceptional powers, kwamba tuangalie uhalisia wa mambo. Hii fardhi imetokezea, huyo hakuja, hakujipanga. Kwa hivyo pale swala tuliamua kwamba tuliamua mfuko utake over, lakini kama ni dharura, kama ni necessity. Shanifahamu? Hii tumetumia kama ni tumetumia ile principle ya dharura, kutokana na dharura iliyojitokeza, ndiyo maana imebidi mfuko utumike. Lakini in principle, kanuni kama walivyosema wawakilishi wa miji mingine kwamba hakuna kitu hicho, sababu malengo madhumuni kwamba hapa ndipo gharama zilipokuwa ndio kubwa na ambapo ndipo kwenye mtihani wa kuzika. Shanifahamu? Sasa huyu alikuja amekuja kwa matembezi, La qadar Allah, hatutegemei kwamba atafariki, lakini imetokezea. Sasa ile ni hali ya dharura. Kwa hivyo hali ya dharura, ad-dharura tuqaddaru biqadariha, inachukuliwa katika hali ya dharura. Nadhani ile mifuko ikae iangalie udharura ule uliojitokeza na nini kifanyika katika mazingira yale. Naam. Naam, naona tumebakia dakika 10.
Shukran sana.
Naam. Naam, Ustaz Nasr hapa. Naam. Umenyanyua mkono Nasr bin Muhammad. Nakusikiliza. Unmute yourself. Abu Zakaria, labda mweke kama ni host, hawezi kujiunmute huyo.
Basi subiri ni.
Naam.
Naam Sheikh. Kuhusu huyu bwana anasema kwamba inatakiwa elimu. Elimu kweli inatakiwa kuwaeleza wana community, na hili swala tu sisi tumepigana sana kuwaeleza watu jinsi inavyokwenda, na hata wanachama waliokuwa wamelipa wakatoka, tuliwafuata kukaa nao na kueleza. Unajua swala la msiba unachangia kitu ambacho kitakuja kukupa benefit wewe ambao haupo, unakuwa ukichukulia sana maanani. Yani kama vile hivi tunavyoongelea COVID-19, hutoweza kujikava vizuri au kuvaa maski until pale itapokuwa imekupata homa ya kovu au mtu wako kaondoka wa karibu, ndo unaanza kuogopa. Kwa hiyo suala la community, watu wengi elimu inakuwa ni ndogo kama alivyosema ustazi. Siku zote unapokuwa kwenye community na mnachanga, inatakiwa all community muwe mnawaza vipi mnaweza kupata kipato zaidi cha kuweza kusaidiana. Swala la kama alivyosema, swala la kuzika mtu alofariki nje ya nchi, sisi hili swala tulikaa meeting karibu tatu kujadili hili swala la mtu kufiwa nje. Tukafanya research kuangalia mtu kaenda kutibiwa India, amefariki kule, vipi unaweza kucover cost za kule. Mtu ameenda Japani kuzika karibu 21,000 paundi, vipi mnaweza kucover cost za kule? Haya, swala la mtu amefariki hapa ataka kuzikwa lazima apelekwe nyumbani, zile costi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sisi tulidiscuss na kila tukipata suluhu tunaitia katika term of condition ili kukuza kuhakikisha kwamba hamna lawama baadaye. Kwamba kuna watu katika jamii yetu wao huwa wanawaza kusaidiwa wakiwa hai katika mfuko wa mazishi. Kuna watu wao katika community zetu wanawaza kwamba yeye akitoa paundi 10 au 20 au 30 au 50 ya kujiunga, basi inabidi mtoto wake akiwa anataka kufanyiwa birthday lazima community imkodie hall, imfanyie kitu, au harusi, au mtu anasema mimi nimeenda Afrika nimefiwa kule, kwa hiyo naweza nikakatiwa ticket mimi na familia yangu nikaenda kule. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya community, yani community kama alivyosema ustazi kwamba wanachama wetu wanahitaji ile knowledge, yani kwamba ueleze kwamba community inakuwa hivi. Kama wewe ukitoa mchango huu usifikirie wewe nafsi yako, fikiria kwamba hii ni kwa ajili ya generation, kwamba itakuwa vipi. Kwa hiyo hii changamoto ya elimu ni kubwa sana. Yani kuna watu wanajiunga kwa ile kufata mkumbo, alafu baadaye anaona mimi natoa hii pesa yangu, napiga hesabu paundi 10, 30,000 nyumbani saizi ingekuwa, hafikirii kwamba hii pesa yakitoa leo kama ikumfaa yeye itamfaa mtu mwingine na atapata thawabu. Yani ndio hilo tatizo. Yani knowledge inatakiwa sana kwenye community yetu.
Jazakallah khair, jazakallah khair Sheikh Aqil. Naam, Ustaz Nasr, kwa muda mchache, muda
Mimi nitajaribu kuangalia terms and conditions zetu kwa kidogo tu ili kwa manufaa ya wote, ni kwamba ikiwa mchangiaji anaishi hapa na mfano amekwenda holiday labda nje ya nchi ya UK na amefariki, conditions zetu ni kwamba sisi tutagharimia Mazishi yake, lakini sio zaidi ya kiwango ambacho sisi tunafanya tunacholipia Northampton. Ikiwa tunalipa 2500 mfano wake, na itakuwa imezidi ya hicho, tutakuwa sisi tunalipa kiwango hichi cha hapa tu, hatuongezi. Na ikiwa mwanachama mfano mchangiaji amehama kutoka tuseme Northampton amekwenda sehemu nyingine permanently, ni kwamba amehama kabisa, basi wanachama wake tunamshauri kama kuna kitu kama hicho huko, kama mfuko, kuna mfuko kama huo huko, inabidi ajiunge huko, ili kwa sababu kutokana na mambo ya logistic na hivi, sisi itakuwa si rahisi kuweza kutoa huduma. Na vile vile masuala mengine kuhusu masuala ni kwamba inapotokezea kifo, watu wengi ndio wanapata ule msisimko wa kutaka kujiunga na mfuko wa msiba, kwa sababu tulipokuwa tumeanzisha sisi hapa, ilitokea msiba hapa, mtu ambaye alikuwa kidogo mzito mzito maarufu, watu wengi walikuja. Utakuta mtu kachangia mwezi mmoja pound 5, kaingia mitini, ukimfuata nakwambia inshallah inshallah inshallah. Tulitengeneza vile vile, tulikuwa tuna mfuko sisi wa kusaidia watu ambao wanafiwa na wazazi wao nyumbani, na kuna watu ambao wamo katika mfuko tumewasaidia wao ikawa ni mabalozi, lakini utakuta wale watu wale wale ndio walikuwa wameacha kabisa. Sasa sisi katika jumuiya yetu ya Lima nimesema kwamba kwa sababu kuanzia 2004 hakuna mtu yeyote ambaye wa Northampton alikuwa hajui umuhimu wa mfuko wa msiba.
Abu Zakaria,
Tayari.
Naam, naam ustaz, naam, naam.
ume unmute Sheikh Nasr.
Salamu alaikum kidogo Sheikh.
Subiri, subiri anti. Ukhti, subiri, subiri, subiri kidogo, subiri, subiri ukhti.
Kusikia.
Anavyosema sasa, kwa sababu kutoka 2004 hakuna mwana yeyote ambaye anaishi Northampton alikuwa hajui mfuko wa msiba. Kwa hivyo sasa hivi sisi tumejaribu kukumbusha, tumefikia wakati kusema kwamba sasa mtoto akija kwetu sisi tunamchukulia kama ni outsider, kwa sababu tuna funeral service, tunafanya mazishi wenyewe, mambo ya uoshaji, undertaker na kila kitu.
Haya.
Kwa hivyo sisi mtu ambaye anakuja anaambia bwana, gharama zetu ni hizi, kwa hivyo kama utakubali kufanyiwa mazishi na sisi terms and conditions zetu ni hizi basi. Lakini kwa kweli kwa elimu ya hii kwa Northampton tumejitahidi sana, lakini binadamu Mwenyezi Mungu tuombeane dua. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Salamu wa barakatuh. Naam ukhti. Endelea ukhti.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa barakatuh.
Wa alaykum.
Mi kidogo nilikuwa na swala langu kama tunavyozungumza kwa sisi wakazi wa Leicester, sio sote tuliobahatika kupewa elimu ya huu mfuko wetu.
Naam.
Kwa sababu la kwanza, sisi tunaishi hapa kama mnavyojua, tumekuja nchini kutafuta maisha. Mara nyingi katika mwaka mtu inatokezea ukaenda kutembea nyumbani kuwatembelea wazee, ndugu. Sasa tatizo liko hapa. Je, mtu ikimkuta fardhi kule na mimi ninachangia hapa, naambiwa mfuko huu haunikavi kunizika kule. Ushafahamu eh?
Naam.
Sasa kwani kuna mtu anajua mauti yatamkuta wapi? Na hii hatujioni kama tunajibebesha dhima kwa Mwenyezi Mungu, tunachukua pesa za wenzetu. Leo mtu kenda kule kwa mfano kafa, halafu mfuko wetu hauchangii kumzika kule mtu. Hii itakuwa sahihi kidini?
Naam. Haya. Labda ni muombe mhusika wa Leicester Ustaz Khamisi aje na maelezo kama yupo.
Naam, nipo ustadh.
Naam.
Kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba kila mfuko una terms and conditions zake na sababu ya kuanzishwa ule mfuko. Na nafikiri katika maelezo yangu, kama alisikiliza, sijui kama alikuwepo muuliza swali, ni kwamba sisi Leicester hasa sababu iliyotupelekea, na nafikiri sote ni hivyo hivyo, sababu iliyotupelekea kuanzisha mfuko huu ni kupambana na gharama kubwa za mazishi ya hapa Uingereza. Na katika kuelezea historia ya kuanzishwa kwa mfuko huu nimesema pale kwamba sisi hasa kilichotupelekea kuanzisha ni kwamba tulikwenda kukutana na MBCOL, Muslim Burial Council of Leicestershire. Wao wakatushauri kwamba nyinyi mkitaka kuwa funeral arranger mhakikishe kwamba mna mchango wa fedha, yani mna kiasi cha fedha, mtajua labda mtakavyoweza kuzipata, ambazo zitakusaidieni nyinyi kwamba mtakapokuwa funeral arranger, zimekuja gharama za mazishi ya mmoja wa watu wenu, kwa hivyo itakapokuja invoice pesa zinapatikana ziwepo za kulipa. Kwa hivyo hilo ndio linalosukuma. Sasa anayejiunga katika mfuko wetu anazikuta kitu cha mwanzo terms and conditions ambazo ni muhimu sana, ingawa kwa mazoea terms and conditions tunaita zile small print zile, watu wengi tunakuwa hatuzitizami kabla ya kujiunga na jambo. Tunachukulia kimazoea tu kwamba mimi nimezoea jambo hili litakuwa na maana hii na utaratibu wake utakuwa huu, lakini sivyo. Watu wanatakiwa wazisome zile, kuzifahamu. Lengo ni kupunguza gharama za mazishi ya hapa Uingereza. Kama nilivyotangulia kusema, Afrika alhamdulillah, unakufa unazikwa wewe wala hujui mazishi, nini maiti yako kazikwa na nani na gharama zake zimetoka wapi. Alhamdulillah. Umeona? Lakini hapa ndo kuna kuja kuwa na matatizo kwamba unapokufa maiti inakaa pale, watu hawaiziki kama wewe hujatoa pesa gharama za mazishi, za kununua ardhi na vitu vingine na vitu vingine. Kwa hivyo hiyo ndio sababu. Sasa anayeingia katika mfuko wetu awe na mentality hiyo kwamba hii ni sadaqatun jaria, imetokezea mfano mimi sikuzikwa na pesa hizi nilizozitoa, basi watazikwa wengine. Na alhamdulillah kuna watu wamejiunga, mfuko nini, mfuko umewashughulikia, wametokewa na mazishi. Kuna wengine wamejiunga miaka mingapi, 10, 10 na ngapi, wanaendelea kuchangia, lakini hakuna gharama au ambazo yeye mfuko umemgharamia yeye. Kwa hivyo hilo ni jambo la mentality ya mtu afahamu zile terms and conditions, lakini alifahamu jambo lenyewe kwa ukubwa wake, asichukulie kwamba hii ni kama tusemeje, labda maanake hata insurance siwezi kutoa mfano wa insurance kwa sababu miaka yote mimi nimenunua insurance hapa ambazo ndio katika hizo haramu ambazo sasa Mwalimu Abdulrazak jana alituambia ndo hapana budi kuziingia, kwamba nimetoa hata mwaka mmoja, miaka yote karibu miaka 10 na ngapi naendesha magari hapa, insurance haijanikava ya gari, lakini kuna watu wanatoa, ananunua gari mwaka huu, ananunua insurance mwaka huu, na mwaka huu anatokezewa na jambo, watu wa insurance wanamkava. Kwa hivyo na hii labda tuifananishe na insurance kwamba inaweza isikukave kabisa, lakini mentality yako wewe kwanza ni sadaqatun jaria, lakini pili gharama za mazishi ya hapa Uingereza kwa sababu ya ukubwa wake. Sio kwamba unapokufa pesa hizi zitakuzika, la, pesa hizi zitagharamia gharama za mazishi ya Uingereza kutokana na ukubwa wa gharama zake. Kama kwa mfano kusingekuwa na gharama hapa kubwa, basi sisi Leicester kwa mfano tusingekuwa na sababu ya kuwa na mfuko wa mazishi. Kama zingekuwa gharama kama za Afrika, basi tungesema yamle tuache.
Jazakallah khair Ustaz Khamis, jazakallah khair.
Wajazakumullah.
Nadhani ametufahamu kwamba almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana shuruti zao walivyokubaliana. Mtu alipojiunga alikuwa asome zile taratibu za ule mfuko. Sasa kama kuna wazo kama hili, kwa hivyo kama mmoja amekuja kwenye chati anataka kufa Mwafrika, muwasaidie nao msadaka, mseme Afrika watu wazikwa tu, fahamiana. Nadhani hili ni suala ambalo kila mfuko katika jamii wanaweza akawa wakalifikiria, sio suala la kulichukua katika nini. Kwa mfano hapa nadhani tumesema kwamba ikiwa ni sababu amefariki kule, taangalia watuletee gharama za mazishi tu walipozika kule, alafu hizo gharama sisi tunaweza tukazi, kwa sababu lengo lilikuwa lengo lile alofarikia kule ndio alilotolea sadaka yake katika sura kama hiyo. Naam, labda tumkaribishe Zera halafu na Ustaz Ahmad, na muda wetu nadhani kuna suala moja limeulizwa hapa kwenye chat, lazima nataka tulijibu baada ya hawa wawili, lakini kwa ikhtisar, kwa ufupi sana, muda si rafiki tena. Naam, ukhti Zera.
Okay, salamu alaikum. Mimi sio swali ila ni just suggestion kwamba madhali alhamdulillah mmefanya kikao kama hiki na community mbalimbali zimeweza kutoa maoni yao na kusema jinsi wanavyoendesha mifuko yao. Mi ningependekeza kwamba kama haifanyiki jambo hili, basi viongozi hao wa community mbalimbali kutaneni tena inshallah, muongee, muoneshane conditions zenu mbalimbali, Watu, kila community inaweza ikabenefit kwenye community nyingine kuona vitu, baadhi ya vitu havifanyiki kwao na wakaviiga. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa future, kwa mfano mkikutana ni muda gani? Sasa hivi mwaka huu April, basi kikao kama hiki kifanyike tena mwakani, alafu tuone kama maongezi yatakuwa bado ni haya haya au kuna vitu ambavyo, vitu gani vimefanyika katikati, mabadiliko gani yamefanyika, vitu gani vinaweza kuwa improved.
Naam.
Jambo la mwisho la kusuggest ni kwamba pengine baadhi ya pesa katika mfuko zinaweza zikatafutiwa halal investment, zikawa invested ili ziweze kurudi kwenye community au kwenye hiyo fund. Jazakumullahu khairan.
Jazakallah khair. Naam, Ustadh Ahmed.
Salamu alaikum. Salamu alaikum Sheikh.
Naam.
Nilikuwa kidogo ningependa kuwashauri maustadhi wa Leicester
Naam. Haraka haraka nataka kumkabisha Ustadh.
wakati
Kwa ufupi
wanamjoin mtu. Kwa mfano mimi binafsi
nakupa dakika moja tu.
nimeungwa, mimi binafsi yangu nimejiunga kwenye huu mfuko bila kupewa rules zozote na conditions zozote zilohusu huu mfuko, na laiti ningejua kama pesa yangu hainikavi kwa kuzika.
Naam.
Najua sadaka, umuhimu wa kutoa sadaka, la sivyo tungewaomba wafanye mkutano, waambia members wote, kila mtu akajua nini haki yake, nini si haki yake, sio wote wanaojua.
Naam.
Kwa hivyo kama hatuwafanyii wenzetu haki,
Inshallah. Tutalichukua on board. Nafikiri ni fikra nzuri, kama ndo hayo nataka tuyajue, kwa sababu tuna mambo mengi hatuyajui.
kwa sababu tunao wengi tu wamejiunga, lakini hawajui
Kama ni kweli, nakubaliana
haki zao, hawajui pesa hii inamkava wapi.
inshallah. Haya
Yeah, lakini tunaona mifuko mingine hata ukifa nyumbani, ukifa ugenini, pesa yako inakukava.
haya, labda Ustadh Ahmed Kasa, haraka haraka, dakika moja vile vile, na muda si tena. Naam,
Alafu
Naam, dakika moja. Naam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
naam Ahmed, alafu Sheikh Taufiki nitakupa nafasi, lakini mwache Ustadh Ahmed kwanza. Naam.
Naam. Nilikuwa na point mbili au tatu, lakini point moja al-ukhti Zainab ameikava mashallah, ni ilikuwa kuhusu ushirikiano, pawepo ushirikiano baina ya hizi fuko kama hizi ambazo wengi wameshiriki leo hapa, ili kubadilishana fikra na kuboresha hizi terms and conditions. Ni kitu muhimu sana, na ndio maana kuna complaint nyingi sana za watu kuhusu hilo. Na ya pili ni hili la ukhti ambayo umezungumza kuhusu mtu anapokufa Afrika. Hii ni mfano wa Leicester, yes, lakini kuna mifuko mingine katika terms and conditions zao. Mfano ya kwetu sisi ni kwamba hata ukifa nje, yule member akifa outside the UK lazima atakava, lakini provided cost isiwi kubwa zaidi ya cost ambayo tunazo hapa UK. Mfano wa Afrika vile vile anaweza kukava, na japokuwa cost kule ni ndogo sana chini, lakini katika terms zetu ni kwamba cost ni cost ya mazishi. Maziko ni yale kumkosha, kumkafin na kumzika. That's all. Hakuna zile cost zingine, mfano sijui kuna matanga, maana matanga kuna watu matanga yao ni siku tatu, wengine wiki nzima, wengine mpaka mwezi. Hizi inakuwa ni nje ya sheria ya Kiislamu, inakuwa ni tradition za watu kufuata. Kwa hiyo tuna cost zetu ni kumzika mtu tu peke yake, la hakuna cost za watu sijui kulishiza watu kwenye maziko na nini, vitu kama hivyo inakuwa hakuna.
Jazakallah.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa watu kushirikiana pamoja na kubadilishana hizi terms and conditions na kuzidi kuziboresha every single time na kuzireview, isionekane kwamba ni blueprint na isijulikane kwamba, maana kuna fuko nyingine ni kwamba kuna watu watano ndio wame set up wenyewe, wamepanga sheria zao, that's all, unawapa watu. La, inakuwa sio vizuri, kwa sababu ni jambo la jamii, lazima watu washirikishwe, members washirikishwe katika kutengeneza hizi terms and conditions. Hivi ndio sisi tulivyofanya, na hata wakati tuko review tunajaribu kureview na kuwashirikisha assembly wote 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 kwa pamoja. Wallahu a'lam. Naam.
Jazakallah. Naam, Ustadh Tawfiq, nakupa nafasi.
Afwan akhi, afwan Ustaz Abdulrazak, kuna swala katika nini hapo? Katika
Nimeliona labda ili kwamba ni kama kuna mfuko ambao unasema wa umeanzishwa wa maziko, lakini ni mfuko wa community, lakini umewachanganya Waislamu na Wakristo, au sio? Ni hili
Naam, hilo muhimu sana, tulijue, muhimu sana naona.
je, inajuzu kwa pamoja kuwa pamoja nao katika jumuiya kama hizi za maziko? Naam, suala hili jibu lake ni kwamba haijuzu, kwa sababu maziko Katika dini ya Kiislamu ni ibada, na ibada inakuwa ya kidini ya Kiislamu. Kwa hivyo haiwezi kuchanganyika mtu ambaye asiyekuwa Muislamu. Sasa vipi watoke kutoka hapa? Wanatakiwa watoke hao ambao Waislamu waanzishe mfuko wao peke yao, hawa Wakristo waendelee na mfuko wao. Kama ikitokea kutaka kusaidia wakati wa kufariki, hilo ni swala la mtu binafsi, anaweza akafanya kwa mwenyewe, lakini katika suala la dini ya Kiislamu huwezi ukachanganya ibada na ibada ya dini nyingine. Kwa Wakristo vile vile maziko kwao ni ibada. Ndio maana kuna taratibu za kidini mpaka mtu anazikwa, hali kadhalika katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hivi kutoka hapo au hivyo au njia nyingine, kama vile ambavyo tunaweza kusema kwamba ikiwa tutakuwa na hii system ya kuwa na mashirikiano, wanaweza wakaangaliwa hawa minority. Kuna miji ambayo kweli wako minority, unaweza kuwa kuna mji una watu wanne watano hawajitoshelezi kuweza kuanzisha mfuko, ushaona, ukaweza ukawa sustainable, ukaweza kuwaendesha katika sura kama hiyo. Hivyo situation kama hizo ni zipo ambazo zinaweza tukaangaliwa. Nakumbuka Ustadh Ali Khamis, nakumbuka mwaka 2007 tuliita mkutano sisi hapa Northampton na tukaita jamii zote za Uingereza kukutana kujadili mfuko wa misiba. Nakumbuka mkutano ulifanyika hapa na recording zake mpaka leo ninazo, ambapo tulirekodi ule mkutano na tukazungumza, wa Leicester walikuja, wa Coventry walikuja, wa Slough walikuja, wa London walikuja, wa Bedford walikuja. Nafikiri kuna community kama 6 au 7 8 tulikutana kujadili hivyo hivyo, na tulikuwa fikra ilikuwa ni kutafuta kwamba tuanzishe mifuko baadaye tukusanye tuone mfuko mmoja mzima wa UK. Shanifahamu, lakini changamoto jitokeza katikati hapo kwamba mifuko wenyewe ilishindwa kusimama katika jamii, ndio maana tulishindwa kuendelea na ile fikra katika wakati ule. Kwa hivyo labda asa katika njia hii tumekutana katika Zoom, Mwenyezi Mungu atuletee taufiki kwamba inaweza ikafungua mlango ya kuwa na mashirikiano na kujiangalia hizi terms zetu na conditions ili kuweza kufikia mwafaka wapi tutafika. Naam, Ustaz Tawfiq, nadhani utakuwa ni mtu wangu wa mwisho kwa leo sababu muda umemalizika. Dakika moja tu. Naam.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Naam, naona kama sijui jibu langu sijui umelijibu hapo au vipi? Maana yake nilichotaka kuzungumzia just briefly nitakuuliza, je, inawezekana sisi kuwa na jumuiya labda tokea London mpaka Birmingham tukawa sote wamoja Waswahili, jumuiya zote hizi tukazichanganya kwa pamoja?
Naam. Hilo linazungumzika na linawezekana na linatekelezeka kuikuwa na dhamira iliyokuwa sahihi kutoka miongoni mwetu sote. Hilo kitu sio kitu ambacho kisichoshindikana. Ushanifahamu? Na sisi fikra yetu kipindi kile ilikuwa ni swala kwamba ikiwa mfuko ushasimama kwenye ile local area kwa mfano, inakuwa ni rahisi kuunganisha juu, lakini kwa bado haijasimama itakuwa si rahisi kuja kuunganisha huku juu wakati shina lenyewe bado halijasimama.
Naam. Sasa kweli.
Ndio huo ndio ilikuwa changamoto iliyokuwepo kipindi hicho. Sasa lakini leo unapozungumza mifuko mingi tayari ishasimama.
Sasa naam.
Ushanifahamu? Lakini sasa naweza ukaangalia, naweza kwa sio mashirikiano moja kwa moja, lakini kuwa na some form of cooperation, hicho kitu ambacho kinawezekana. Ustadh Abu Zakaria, nakurudishia ukumbi.
Sasa.
Najua hii mada hatujafikia solution, lakini nawashukuru sana walioshiriki, hasa hawa panelist ambao waliochangia, viongozi wa hii miji na vile vile walioshiriki. Nadhani tumefaidika. Nadhani nitawaomba walioandaa hii mada tuiendeleze. Nadhani hatujamaliza bado, ndio kwanza tu.
Kwa kweli Ustaz Abdulrazak, kama unavyosema,
Ustaz, 10 seconds, please.
ni sasa leo tumepata idea nyingi sana hii kutoka katika hii, na
10 seconds please.
insha Allah idha hayana Allah tutarejea tena, na tunaomba waliohudhuria tena kwa mara nyingine.
Ehe, kuna
Yani tumefaidika sana leo one of the best day katika mihadhara yetu hii.
10 seconds.
Kwa hivyo insha Allah, na tunamwomba Allah akupeni ujira.
Kuna ametaka
Anaomba 10 second.
Ustadh Abu Zakaria, kuna mtu ameomba 10 seconds hapa, labda kama
Unasikia bro?
Ni hivi namjibu shekhe kwamba tayari kuna charity, kuna organize imeanzishwa sasa hivi kwa mwaka wa tatu, inaitwa UK Swahili Charitable Organization na ni mikoa 14 imejiunga.
no.
Nafikiri Leicester, Northampton, Bedford, everyone included. Kwa hiyo namjibu shekhe kwamba tayari organize ipo, iko silence now.
Jazakallah khair. Naam, Abu Zakaria, nakurudishia bwana, mimi nimemaliza.
Naam, kama nilivyosema, nasikana sio? Nasikana?
Naam, na sasa hivi tunakusikia.
Twende kwa mama. Come. Come.
Kama nilivyosema, insha Allah tutarejea tena na tumefaidika sana leo hii hapa.
Angel.
Kwa hivyo walihudhuria, tufanye jitihada tena kuhudhuria tena mara nyingine, na tunamwomba Allah tutakabalie kwa kila la kheri tulilofanya insha Allah.
Baba. Come, come.
Na kwa hayo na hapo tutastop hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.